Dayoo TZ anasema Bahati wa Kenya alimpigia simu kumweleza kuwa ngoma yake ya Huu Mwaka imepata mapokezi makubwa Kenya. Kwa upande mwingine, Dayoo amedai huu mwaka mmoja ya mipango yake ni kubadilisha maisha ya mama yake. Hayo aliweza kuyazungumza msanii Dayoo ambaye kwa sasa ni mkali wa ngoma anayekwenda kwa jina la Huu Mwaka, ambayo ni ngoma ya kufungulia mwaka na amepata mapokezi makubwa sana kwa wadau na mashabiki mbalimbali, lakini imepata mapokezi makubwa Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Hayo aliweza kuzungumza kwamba kwa mara ya kwanza alipigiwa simu na Bahati wa Kenya ambaye naye ni msanii kwamba kwa kule Kenya ngoma hii ilipokelewa vizuri zaidi na kila mmoja akawa anafurahia ngoma hii ambayo ni ngoma nzuri na ni ngoma ambayo wengi wanaitumia sana. Ni kama kwamba kwa mwaka huu ni lazima afanikiwe, ni lazima usikilize ngoma hiyo ambayo kiukweli ina mashairi ambayo yanahamasisha sana mtu kujituma ili uweze kufanikiwa, tofauti na ngoma nyingine ambazo zimetoka kwa sasa. Na kwa wadau wengi wanadai kwamba hii ni ngoma nzuri ya kufungulia mwaka, lakini pia ni ngoma ambayo inaweza kaishi kwa muda wa mwaka mzima.